Hii ni mwaka wa 2021. Imebakia tu mwaka moja niingie ikulu ya Nairobi. Pale House the Hill. Nitawakaribisha wote, hata wote viongozi wote watakuja, nitawakaribisha. Sitakuwa na roho mbaya ya kosa kukaribisha wageni katika the new White House, na niko tayari kuchukua uongozi wa Republic of Kenya 2022 August, Disemba kama wakati huu tutakuwa tunaongea, ilikuwa na sword ndani ya mkono ya Republic of Kenya, President of the Republic of Kenya. In fact, for now in the system mimi niko namba 4. Naona 4 na 4 hapana namba kidogo. Sasa kutoka 4 naenda 1 2022. Ni hayo tu. Kwa hivyo nawatakia laheri mwaka wa 2021 Wakenya wote kwa jumla wawe na matumaini kwamba 2022 mambo kiongozi atakuja mpya na kukomboa nchi ya Kenya na kubadilisha nchi ya Kenya na inashindana na nchi zingine kama za UAE, East and Central Asia kwa mambo mengi, housing project, trade, big financial capital center, one of the biggest port in Africa, Mambo mengi, nchi inafunguka, vitu kama hizo. Kwa hivyo naomba Wakenya wasio na wasiwasi, wavumilie mwaka moja, tatengeneza nchi na nchi itakuwa ni nchi ya amani na itakuwa ni nchi moja itakuwa inaongoza katika uchumi katika Afrika mzima. Yes, na sana sana tutakuwa tukishindanaga na Afrika, tutakuwa tukishindanaga na Asia kwa upande wa economy. Kwa hivyo tutakuwa tuna lead katika Afrika. Leo tunataka kuambia Wakenya. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi ama muone kama nilipotea kidogo, ilikuwa ni shughuli za kazi. So tayarisheni kura zenu na 2022. Shaingia kwa debe, mnipigie kura kwa roho safi bila kusikia roho mbaya, na niongoze nchi ya Republic of Kenya na wale masufferers na ma hustlers wote kwa jumla, wote hawa ndio tawareward huyu na maposition nagawa bila kupendelea, na mahustlers ndio watakuwa juu na masufferers. Kwa hivyo hii chama itakuwa ni ya masufferer, masufferers ndio wengi. Sufferers tuko kama 90%. Kwa hivyo 90% of the population hawa ni masufferers, na wote wako nyuma mgongo wangu. Ndio sasa nifungue nchi kipesa, money circulation, kila Njoroge natupa nje, Wala wanazuia circulation ya pesa, na nchi itakuwa sasa is the biggest capital financial hub ya matrading na billions of dollars katika Afrika hapa, dollars and euro. Unafungua nchi, sio unafungia nchi, unafungia pesa watu wengine, watu wengine unawafungulia pesa, pesa unafungua kila mahali. Hmm? Na mimi serikali yangu hakuna lockdown, hata corona ikienda namna gani, lockdown hakuna. Kazi watu wanapiga 24 hours operations. Ni hayo tu ndugu zangu.